Sehemu ya pili, wakishazungumza yote ya swala, zaka, hija, sadaka, yote muamalati, wakishazungumza yote hayo, wanakuja mwisho wanazungumza almawarith, mirathi. Mirathi, kwa sababu mirathi haiwezi kupangwa wala haiwezi kugaiwa isipokuwa lazima huyu ambaye inachukuliwa mirathi kwake awe ameondoka katika maisha haya ya duniani, amekwenda maisha ya akhera. Ndugu zangu, kwa nubdha ya utangulizi huu leo tukumbushane kwa kifupi sana kuhusiana na maisha baada ya maisha haya ya duniani, maisha ya akhera. Maisha ya akhera. Na kabla hatujafika akhera, kwanza lazima tupitie sehemu, lazima tupite katika mlango, tuangalie huu mlango ambao kila mmoja ataupitia mlango huu. Mlango huu ni mlango wa kifo, mlango wa kifo. Kama qala subhana, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi khaliquna wa razikuna, Allah ambaye yeye ndiye muumba wetu, ndiye aliyetuumba. Allah ambaye yeye ndiye anayeturuzuku. Kila mmoja akampangia riziki yake akiwa fi butuni ummahatikum, ikiwa katika tumboni kwa mama, kila mmoja katika tumbo la mama yake, Allah akampangia riziki yake. Wewe fulani unakwenda duniani, riziki yako ni hii, kiasi hiki hiki hiki. Lakini pia Allah huyo ambaye ndiye anayemruzuku huyu mwanadamu akampangia wakati wake. Unakwenda duniani wewe, katika dunia utaishi miaka hii. Unakwenda duniani wewe, kitakapokukuta kifo utakufa kwa njia hii, utakufa kwa sababu hii. Kila mmoja amekwisha lipanga Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kulipanga faghayabahu, akalificha. Akalificha, hakuna anayejua. La tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Ameficha akaweka utaratibu, hakuna mwanadamu yoyote anayejua atakufa wapi, atakufa vipi, atakufa lini, hakuna anayejua. Yote haya akayaweka katika miftahul ghaibi, katika funguo za ghaibu, katika funguo za mambo ya siri, mambo yasiyoonekana, mambo yasiyojulikana na wanadamu. Anayejua uhakika wake huwa Allahu wahdahu, ni Allah peke yake jalla jalalu. Sasa huyu ambaye ana utaratibu huu ndiye ambaye aliyesema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo, kila nafsi itaonja kifo, kwa sababu haiwezi kufika motoni, lazima kwanza ipitie katika kifo. Haiwezi kufika peponi, lazima kwanza ifikie katika kifo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo, itaonja umauti, itaonja mirara wa sakaratil maut, itaonja machungu, itaonja maumivu ya kifo. Ndugu zangu, haya tunatakiwa kuyakumbuka kila wakati, tunatakiwa kuyakumbuka kila wakati. Ishi mashita, ishi utakavyoishi maisha yako yote, lakini ukumbuke kullu nafsin dhaikatul maut. Kila utakapokwenda, unapofanya, unapolala, kumbuka kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Tukiyakumbuka haya ndugu zangu, yatatubusti, yatatusukuma katika imani, kwa sababu imani ina utaratibu. Al-imanu yazidu wa yanqus, imani huwa inaongezeka na huwa inapungua. Sasa itaongezeka wakati gani? Inaongezeka pale unapokumbuka kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Unapotaka kwenda vibaya, Ukakumbuka kullu nafsin dhaikatul maut, utaacha ubaya. Unapotaka kumuasi Allah ukakumbuka kullu nafsin dhaikatul maut, utaacha maasi. Unapotaka kuzembea kufanya ibada, umefika wakati wa swala, imefika kutekeleza wajibu katika wajibu zake Allah, ukitaka kuzembea ukakumbuka kullu nafsin dha'iqatul maut, utasukumwa, utakimbilia kutekeleza lile la wajibu. Utaogopa kwamba kama nisipotekeleza hili, na kila nafsi itaonja umauti. Tena katika utaratibu anaojua yeye, inawezekana wakati huu ambao mimi ndio nazembea, inawezekana wakati huu mimi ndio ambao naingia katika maasi, ndio nikaonja umauti, ndio nikafa. Kama nakufa katika hali hii, ndasema nini mbele ya Mola wangu? Ndamueleza nini Mola wangu nakufa katika hali hii? Ndugu zangu, ndio maana tunakumbushana hili kwamba kila mmoja akumbuke kwamba kullu nafsin dhaikatul maut. Tukisha yakumbuka haya, yatatusukuma, tutajiandaa, tutafanya maandalizi kwa ajili ya kifo, kwamba kifo kikukuta kikukute katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu, imekuja katika athari na katika riwaya ambazo riwaya hizi zimerekodiwa ili tupate mafunzo, tujifunze. Dakhala malakul mauti ala Daud alayhi salam. Nabiyullahi Daudi alayhi salam, wakati alipokuwa amekaribia, kwa maana ajali yake imekaribia, siku zake zimemalizika, kullu nafsin dhaikatul maut, wakati wake wa kuonja umauti umekaribia, umefika. Aliingia malakul mauti nyumbani kwake. Malakul mauti anaingia nyumbani kwa Daud. Ukumbuke Daudi ni mtume wa Allah. Daudi ni mtume wa Allah. Alipoingia malakul mauti nyumbani kwa Daudi, faqala Daudi, man anta? Daudi akasema, wewe ni nani? Man anta, wewe ni nani? Faqala malakul maut, huyu malaika wa maut, malaika mtoa roho, akasema ana man la yahabu almuluk. Akasema mimi ndiyo yule ambaye siogopi wafalme, mimi ndiyo yule ambaye siogopi watukufu, mimi ndiyo yule ambaye siogopi mitume, mimi ndiyo yule ambaye siogopi watu wenye nafasi. Malakul mauti anamwambia hivyo. Wa ana man la yakbalu rishwa, akamwambia na mimi ndiyo yule ambaye hakubali rushwa hata siku moja, hawezi kupokea rushwa hata siku moja. Akitaka kutekeleza jambo ambalo ameamrishwa, basi jambo hilo linapita moja kwa moja. Huwezi kutoa rushwa, huwezi kutoa hongo. Mimi ndiyo yule ambaye hapokei rushwa hata siku moja. Daud anamuuliza huyu malak. Baadaye Daudi akasema, fa anta malakul maut, basi wewe ndiyo malakul maut, kwa sababu malakul maut ndiyo mwenye sifa, haogopi mfalme, haogopi mtu yoyote yule, hapokei rushwa wala hawezi kubabaishwa. Sehemu atakayoamrishwa ndiko anakokwenda. Akasema fa anta malakul maut, wewe basi ndiyo malaika almaut. Limadha ataitani walam asta'id bihi, akamwambia basi kwa nini umenijia malakul mauti? Kwa nini umekuja wakati huu? Sijajiandaa mimi bado. Kwa sababu anapokuja malakul mauti manake safari imewadia, safari imekwisha fika. Ndugu zangu, na wakati mwanadamu anapofikiwa kifo, fakashafna anka ghitaak, Mwenyezi Mungu anasema huwa tunakufungulia wewe mwanadamu, unapofikiwa na kifo tunafungua vizibo vyako vyote. Macho haya ambayo tunaangalia sisi sio uhakika tunavyoona. Hapa tuna viumbe wamejaa humu, Kuna malaika wamekaa humu. Tunaambiwa siku ya Ijumaa malaika huwa wanasimama milangoni kwa ajili ya kusajili wanaoingia kutekeleza ibada ya salatul Jumaa. Lakini hao malaika tumewaona, tumezibwa macho yetu, macho yetu hayaoni kiuhalisia. Unapofika wakati Mwenyezi Mungu anasema tunafungua, tunatoa viziwizi, tunatoa vizibo katika macho. Tukishatoa vizibo, basi unawaona wale wanaokujia, utawaona malaika, malaika atakujia, utamuona malaika huyu. Ikishafika wakati huo, fala mafarra minhu, hakuna kukimbia tena, hakuna kukimbia tena, huwezi kukwepa. Kama qala taala, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sema Muhammad, waambie hao ambao wanayakimbia mauti, waambie hao ambao wanajisahaulisha na kifo, waambie hivi, hakika ya kifo, hakika ya umauti ambao wao wanaukimbia, wao wanajisahaulisha, bila shaka mauti hayo mtakutana nayo tu. Fa innahu mulaqikum, hakika mtakutana nayo. Kimbia utakavyokimbia, jisahaulishe utakavyojisahaulisha, mauti mtakutana nayo. Kwa hiyo wakati utakapowaona malaika, yani kwa maana tayari wewe wakati wako umekwisha malizika. Kwa hiyo Daudi anamwambia malakul mauti, limadha ataitani walam asta'id bihi, kwa nini umenijia na mimi sijajiandaa? Faqala malakul maut, malakul mauti akamwambia, ya Daudi, aina fulanun karibuka, yuko wapi bwana fulani ambaye ni ndugu yako? Wa aina fulanun jaruka, yuko wapi fulani ambaye ni jirani yako? Anaulizia wale ndugu zake ambao wamekwisha ondoka, ambao tayari mauti yamewakuta. Yuko wapi fulani ambaye ni ndugu yako, baba yako ulikuwa naye, yuko wapi? Yuko wapi jirani yako ambaye alikuwa ndio wa bega lako, yuko wapi? Lima kana min haulai ibratun, akamwambia kwa nini basi kutokana na hawa ambao wamekwisha ondoka, hawa ambao wamekwisha shikwa na kifo, kwa nini isingekuwa kwako ni mazingatio? Kwa nini usingekuwa na mawaidha kwamba ndugu zangu wale wamekwisha ondoka, jirani yangu amekwisha ondoka, litastaidha biha, ili ujiandae na kifo. Malakul Maut anamwambia Daudi, Daudi nabiyullah, kwa nini wewe usingejiandaa ukapata mazingatio kutokana na hao ndugu zako ambao wamekwisha kufa? Ndugu zangu, haya yamerekodiwa ili mimi na wewe tuyachukue hayo. Hao ni mitume, mitume ambao ni maasumina, mitume wamehifadhiwa, mitume hawana dhambi, mitume hawana makosa kumkosea Mwenyezi Mungu, wamehifadhiwa. Lakini utaona haya mazungumzo kama vile labda alikuwa anaogopa kifo au kama vile ana madhambi. Hapana, yamerekodiwa ili mimi na wewe ambao ndio tunaumuasi Mwenyezi Mungu kila wakati, tunamuasi Mwenyezi Mungu kila kuchao, sisi ndio ambao tunatakiwa tujifunze, tuchukue mazingatio, tuchukue mawaidha. Ndugu yangu, aina abuka, yuko wapi baba yako? Kila mmoja aliyoko hapa, yuko wapi baba yako? Kama sio baba yako, aina ummuka, yuko wapi mama yako? Kama sio mama yako, aina akhuka, yuko wapi ndugu yako? Kama sio ndugu yako, aina jaruka, yuko wapi jirani yako? Utakuta katika hawa wote lazima tumeguswa sehemu, kuna mmoja amekwisha ondoka, kama sio mmoja, wengine wawili wameondoka, wengine wengi wameondoka. Kwa hawa ambao wameondoka, ndugu zetu, tunatakiwa tupate ibra, tupate mazingatio, tupate mazingatio kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo, kila nafsi itaonja kifo. Na tukishapata mazingatio, linastaidda bihi, tujiandae na kifo, tujiandae na kifo. Almautu yati baghtatan, kifo ndugu zangu kinakuja ghafla, kifo kinakuja ghafla, kifo hakina miadi.
Hakina ahadi kwamba fulani siku fulani utaondoka au siku fulani nitakujia. Hakuna ahadi, ndugu zangu. Wangapi walikuwa wazima wamekufa na uzima wao? Wangapi walikuwa na afya wamekufa na afya zao? Wangapi walikuwa wagonjwa wamekufa na ugonjwa wao? Wangapi walikuwa matajiri wamekufa na utajiri wao? Wangapi walikuwa mafukara wamekufa na ufukara wao? Wangapi walikuwa viongozi, maraisi, mawaziri, wana nafasi, wana hadhi, lakini wamekufa na vitu vyao vyote hivyo, na vyote hivyo taraka waraahum, wameviacha nyuma yao. Havikuwasaidia kwa lolote lile, havikuwanufaisha kwa lolote lile, kwa sababu malakul mauti amekwisha sema kama alivyomwambia Daudi, ana man la yakhafu almuluka, man la yahabu almuluka. Alimwambia mimi ndiyo yule ambaye siogopi wafalme, mimi siogopi wafalme. Ana man la yakbalu rishwa, akamwambia mimi ndiyo yule ambaye sikubali rushwa, sipokei rushwa. Ingekuwa napokea rushwa, angepokea rushwa za kina Karun. Karun ambaye alimiliki mali nyingi, funguo za mali yake zinakokotwa na mikokoteni. Angekuwa wa kupokea rushwa, angepokea kwa huyo. Angekuwa wa kupokea rushwa, angepokea kwa Firauni. Firauni ambaye alikuwa ni mfalme, mfalme aliyejitukuza, akamuasi Mola wake mpaka akawaambia watu wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu niliyekuwa juu, sijui mimi kama kuna Mungu mwingine zaidi yangu. Firauni alizungumza maneno haya ya kujigamba na watu wakamnyenyekea, lakini pamoja na yote hayo Malakul Maut alimwambia mimi siogopi wafalme. Akachukua roho yake, akaacha vyote alivyokuwa navyo viko nyuma yake. Ndugu zangu, tupate mazingatio, tupate mazingatio. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila unapotembea, kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Ukiyakumbuka haya huwezi kumkasirisha Mola wako. Ukiyakumbuka haya huwezi kuzembea katika kutekeleza wajibati. Ndugu zangu, tunazembea kutekeleza wajibati kwa sababu tumeyasahau haya. Na leo hii ndugu Waislamu, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akasema mimi napenda kufa. Hakuna. Kila mmoja anaogopa kufa, kila mmoja anaogopa kufa. Tunajua kwa nini? Suila baadhi ulamai, baadhi ya wanazuoni waliulizwa wakaambiwa kwa nini watu wanaogopa mauti? Wakasema liannahu ammaru dunyanahum, kwa sababu watu wanaogopa kifo, wameijenga dunia yao, yani dunia wameijenga. Wakharabu akhiratahum, na wakaiharibu akhira yao. Akhira wameibomoa bomoa, maisha ya akhera yamebomolewa, lakini maisha ya duniani wameyajenga barabara. Hivyo linawafanya waogope kufa. Vipi watakwenda kuishi sehemu ambayo wameibomoa bomoa, sehemu ambayo wameiharibu? Wanataka wang'ang'anie na washikilie kuishi katika sehemu ambayo wameijenga barabara. Hili ndio linapelekea watu wanachukia kifo. Lakini ndugu zangu, pamoja na kuchukia huko, pamoja na kukasirika huko, Mwenyezi Mungu kashatwambia kila nafsi itaonja umauti. Mtume aliambiwa innaka mayitun, Muhammad wewe sallallahu alaihi wasallam, Muhammad wewe ambaye ndio Habibullah, ndio kipenzi wa Allah, anaambiwa innaka mayitun, we Muhammad utakufa. Wa innahum lamayitun, na hao watu wako hao wafuasi wako hao nao watakufa. Kwa hiyo kwa hali yoyote ndugu zangu, kifo tunacho, kifo tunacho ndugu zangu, na kifo ndicho ambacho kinakatisha ladha zote, kifo kinakatisha starehe zote. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akthiru akthiru dhikra hadimi ladhat, akasema kithirisheni, fanyeni kwa wingi sana kumkumbuka yule anayevunja starehe, yule anayevunja ladha, Yule anayevunja utamu, kisirisheni kumkumbuka huyo. Ndugu zangu, kifo kinaharibu kila kitu. Kifo kinaharibu mipango yote. Kifo kinaharibu shughuli zote. Kifo kinakufanya wewe ukawa yatima. Kifo kinakufanya wewe ukawa mpweke. Kifo hakizoeleki. Ndugu zangu, tukumbuke kifo, tukumbuke mauti, tukumbuke kwamba siku moja tutakufa. Tusiikumbatie sana dunia tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Usikumbatie sana kwa sababu tu ya familia yako ukamkasirisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya watoto wako ukamuudhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, hao unaowakumbatia, hao unaowashikilia ndio wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba watakusindikiza wewe mpaka kaburini. Ukishafika kaburini, umefikishwa, umelazwa ndani ya mwanandani, wote wanarejea, wanarudi majumbani mwao. Watansaka alahibbaka ba'da al-ushr, tena hata hao ndugu zako, watoto wako, vipenzi vyako watakusahau wewe baada ya siku 10 tu. Ikifika siku 10, mwezi, miezi miwili, wanasahau kabisa kama kuna mtu alikuwa fulani akiitwa fulani, hata kama ni baba yao, labda mpaka litokee tu jambo ambalo wanasema ah, angekuwepo mzee hili jambo alikuwa hapo, ndo watakukumbuka, lakini vinginevyo wanakusahau ndugu zako, vipenzi vyako. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja akumbuke kwamba ataondoka katika dunia hii, hivyo afanye maandalizi yaliyokuwa mazuri ya kujiandaa na safari hiyo, kwa sababu ni safari ambayo haina marejeo, ni safari ambayo haina kurudi. Kama vile ambavyo atakavyochukuliwa anapelekwa katika kaburi lake, waqala rabbi irji'uni, atakuwa akisema e Mola, Mola, na kuomba nirejesheni, mnirudishe katika dunia. Atazungumza maneno haya, anatoa sauti, lakini wallahi hakuna yoyote anayemsikia. Hakuna yoyote anayemsikia katika hao wanaoshughulika. Ndio watu wamekazana, wamepangiana 5 5, 6 6, watu wamekazana kufukia, wanamfukia. Mtu anapiga kelele, nirejesheni, nirudisheni katika dunia nikafanya yale ambayo sikuyafanya. Watu hawana hata habari. Na wengine wamekaa pembeni kule wanazungumzia kuhusu mpira, wengine wamekaa pembeni wanazungumzia siasa. Wewe unapiga kelele, hakuna wa kukusaidia. Cha kusaidia ndugu yangu Muislamu ni matendo yako, ni amali yako utakavyojiandaa. Ukijiandaa basi makazi yako ya kaburi yatakuwa mazuri. La daran yaskunuha almar'u ba'da almauti illa alladhi qad banaha, fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Hakuna nyumba atakayoishi mtu isipokuwa ile ambayo aliijenga yeye mwenyewe. Kila mmoja atakavyojenga katika maisha haya, ukijenga kwa kheri, ukajenga kwa matendo mazuri, ndivyo makazi yako yatakavyokuwa mazuri. Na ukijenga kwa ubaya, ukajenga kwa kumkasirisha Mwenyezi Mungu, kujiweka mbali na ibada zake, makazi yako ndivyo yatakavyokuwa mabaya. Kwa hiyo kila mmoja, ndugu zangu, kila mmoja anatakiwa afanye jitihada. Wallahi hakuna wa kusaidia wewe, si baba yako wala si yoyote yule, ni wewe mwenyewe kwa mikono yako ndiye ambaye utatengeneza makazi yako. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikia na tuweze kuyafanyia kazi. Aqulu.